Hello, mambo.
Poa sana.
So, mi naitwa Dan Overboy. I'm a stylist, I'm a designer. Niko na brand yangu inajiita Dan Overboy Empire.
Mhm.
Na I'm a born again Christian and I'm 27 years old. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Fiona.
Fiona. Kindly Fiona, be audible enough ndio naweza at least nikusikie.
Naitwa Fiona.
Uh-huh.
Mi ni makeup artist ndio naanza na pia mi ni actress. Alafu I'm 25 years. Hivyo tu.
25 years and you are single.
Yeah.
Unamalizia na and you are single. Si ndio?
Sawa.
Yeah, si ndio? So Fiona,
Mhm.
unataka chali anakaaje ama unataka a man mwenye anakaaje?
Mi nataka mtu responsible, alafu mtu big bodied.
A responsible man.
Si ati ameenda gym, mwili kubwa hivi.
Mtu? Oh.
Si ati ameenda gym, lakini yeah, mtu ameunga tu kiasi.
Amekula.
Sitaki mtu mdogo mwenye tukitembea kwa barabara.
Eh. Unakaa mkubwa wake.
Eh, naeza harasiwa tu na hai make sense kabisa. Nataka mtu anaweza ni protect hata kama hana nguvu, lakini mtu akimwona hivi anashtuka tu.
Lakini Maureen, hujui kitu inaharasiwa ni kitu safi.
Eh?
Hujawahi jua hivyo? Mtu hiyo ni mtu anaku appreciate.
Ah, hapana, sipendi hivyo.
Mtu akikuharasa anaku appreciate, unaelewa? Sasa as in, sasa mtu akikwambia, akisema mtoto amejibebea,
Ah, zingine ni too much. Afadhali ukuwe na mtu anaweza, watu wakikuona wanashtuka kiasi.
wanastuka.
Mm.
Sasa hawezi hata sema hata huyu amejibebea.
Kuna watu wanaweza sema hivyo, lakini kuna wengine unajua unaweza tembea mahali upate vijana tu hivi wadogo, mtu anakuspank na chali yako hawezi fanya kitu. Unajua hiyo ni mbaya.
Oh, by the way.
Eh.
Lakini sasa kumaanisha sasa ukipata chali mwenye ana mwili sasa atajiaibisha hapo.
Ah, yeye ajipange. Ah, kabisa siwezi kubali hata kama ako na doa ako na nini, lakini
Eh? Eh. Kwa hivyo heri hata ajifanye anapambana na vijana hata kama bora apigwe.
si kufight we. Sitaki mtu ana fight.
Unajua vijana wadogo wako ni damu moto sana.
Yeah, I know, lakini nasema unajua
Hawa hawataki kujua, hawa hata sio ati nini, hawa watakucha wanachapa mtu. Hawa ni damu moto.
nataka mtu, si unaelewa, mtu mkubwa mwenye hata mtu anamuogopa hata kama hana nguvu, lakini ile heshima unapewa ni ya maana, respect tu.
Lakini unajua pia Maureen, acha nikwambie ndio ifikie hapo.
Mm.
Unajua inakuwa ni
Na mi naitwa Fiona, sio Maureen.
oh, sorry Fiona.
Eh, sawa.
Sorry, sorry, I'm sorry. Fiona.
Ehe. Mm.
Fiona, unajua sasa ndio ifikie hapo mali mtu anakuspank kama anakudharau, anakusumbua.
Eh, eh.
Unaelewa? So inakuanga ni how you dress. Unaelewa?
Si hivyo. Mi hata nikivaa dera saizi.
Unasikianga ni how you dress, unasikianga ni how you dress is how you'll be addressed.
Eh, ndio haina shida, lakini kuna tu watu wale hawana, sijui hao ndio watoto wa ghetto ama ndio tunaita aje hawa, hawana respect kabisa.
Unasikia? Sasa Maureen, kulingana na venye unaongea ni kama umebarikiwa.
Sijakataa, nimebarikiwa. Eh, kila mahali yeah.
Nyuma mbele kila mahali.
Lakini sasa si lazima uonyeshe kila mtu, yani nasema tu naweza tamani mtu mwenye tukiwa na yeye na protectiwa hivyo tu, ndio maana nasema hata kama ako age kubwa kabisa, ni sawa tu yeah.
Ah, serious. You can unaweza date mwanaume wa miaka ngapi list number?
Hata si kuanzia hiyo age yangu 25 mpaka 50.
Mpaka 50.
Yeah.
Unaweza date mtu wa 50 years?
Yeah.
Serious?
Kwani siogopi. Si bora tunaweza tengeneza familia, tunaweza jiweka wenyewe.
Ah.
Unashtuka nini?
Ni sawa? Unajua kila mtu by the way it's your choice. So umemaliza ni hivyo tu, unataka chali mwenye anaweza ameunga anaweza kudefend hivyo tu.
Eh. Nataka mtu ako responsible, financially stable, ameokoka pia ni kiasi, si wale watu. Alafu pia yeah.
Are you born again Christian, Maureen? Fiona.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So umesema born again Christian, financially stable, responsible.
Mm. Responsible na mwenye anaweza tu behave kama mwanaume. Unajua unaweza pata mtu mkubwa na akili ni ya kitoto kabisa. Eh.
Fiona, do you have kids?
Mm.
Uko na watoto?
No.
Hata mmoja huna?
Hapana. Eh.
So umemaliza?
Mhm. Yeah.
Chali unataka tu ni type man, unataka ni type.
Eh.
So mimi as niko venye niko 27 sahi na uko 25.
Mm. Mm.
So mimi nataka mdem plus size. A plus size woman.
Plus size. Mm.
Juu mimi pia mimi si mnono sana. As in tuseme mimi ni shindano. Yeah. So mimi nataka tupatane na baluni yangu tujenge maisha.
Eh. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Yeah, so mimi nataka plus size woman alafu nataka mdem natural. Sitaki mdem wa kutumia hizi manini makeup.
Unaogopa expenses ama?
Makeup haina serious makeup sasa hata ukipiga hesabu ya makeup najua haiwezi pita 2500.
Eh. Nani alikuchocha? So huo ulipata tu dem anapaka lipstick ya 50?
Obvious. Makeup as in tunasema makeup, achana na story ya lipstick.
Oh.
Unajua lipstick ni story nyingine na makeup ni story nyingine.
Sasa si ndio nakwambia makeup, labda kama unaogopa expenses ama ni nini?
Ah ah, acha nikwambie.
Eh.
Hata story ya makeup mimi naongelea hivyo juu ya nini?
Mm.
Juu mimi nataka mtu mwenye as in venye nimekupata leo ukiwa hivyo, nataka kesho ukuwe hivyo.
Oh. Eh.
Unaelewa? Nataka hata tukilala kwa kitanda hapo nikipenduka hivi, naona tu yani yule mdem.
Una
Sina penduka hivi, naona wig ilienda, naona tena eh? Unaelewa?
Naelewa vitu
Umejipanguza na towel, umekuwa mambo mengine, ni kama tunafanana. Sasa hizo ni vitu sitaki yani, as in nataka mdem natural, mdem yani at least hata nikisema nikuzaa na yeye, aseme yenyewe hapa hii ni yangu, hii sio ati ameenda mahali pengine kutoa.
Mm.
Hii ni huu ni wangu huyu.
Ah.
So huo ndo mdem nataka.
Oh, hiyo ni. Mhm.
Na hii ndio aim yangu ya kukuja hapa BlindDate.
Na sasa ukipata demu unapenda na anapaka makeup utamlazimisha awache?
Unajua ndio maana nakwambia hizi ni qualities nakwambia mdem nataka.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa hakuna venye ndakupenda na unapaka makeup.
Mm.
Unanipata? Hapo ndakwambia tu reality haiwezi.
Yeah. Enyewe.
Eh.
Mhm.
Sasa juu bado ndatafuta tu na ndapata mwenye hapaki makeup.
Mwenye
Unaelewa? So unaweza kupata unapaka makeup lakini sasa unajua sasa venye nimekupata ukipaka makeup. Sasa surely kesho nipatane na wewe uko vingine. Unaona utanistua, utanichanganya. Eh? Sitajua eh? Sasa tena nipate labda ulikuwa unakaa 7 am asubuhi, nikipatana na wewe kesho unakaa tena 6 PM jioni. Unaona hiyo ni story nyingine different. Yeah, so mimi nataka tu mdem natural na nataka mdem God fearing, alafu nataka mdem focused.
Ah, yeah. Mhm. Mm.
Mdem focused, nataka mdem mwenyewe at least tukisema so Maureen, Fiona, nikuulizaje?
Mhm. Mm.
Unaweza taka chali mwanaume wako anakupatia kila kitu, azina ana provide tu kila kitu.
Yeah, si hadi mi pia nina hustle tuna provide si wote.
Oh, as in, so ni 50-50. Mnaleta 50, mnaleta 50-50 kwa nyumba.
Ikiwezekana hata yoyote. Yeah.
Yeah.
Mhm. Mm.
Hiyo iko sawa kabisa. Hiyo ndio nilikuwa nauliza. So mimi nataka pia mdem mwenyewe at least mwenye tunapiga hustle, tukifika kwa nyumba natoa 50, anatoa 50. Tunajibuild tu pole pole, unaelewa?
Mm.
Eh, na tuna build pia watoto wetu. Huyo ndio mdem nataka. Na kitu kingine nataka mdem mwenye pia as in, so Fiona umelelewa wapi? Home by then wapi?
Mimi.
Hujaniambia home ni wapi?
Mi nimelelewa Nairobi lakini natoka Busia.
Ehe. Ah, Nairobi unaishi wapi?
Nairobi, Thika Road.
Eh. Thika Road.
Mhm.
So na umelelewa wapi? Nairobi tu.
Mhm.
Lakini home ni Busia.
Busia.
Oh, wewe ni Mluya?
Azi.
Eh. Hi, how comes?
Si nimekaa tu na Waluo lakini mi ni Mjaluo.
Eh.
Mm.
Fiona.
Eh.
Eh, mbona wakakunichanganya? Sasa wewe ni Mjaluo.
Eh.
Uko ulijipataje Uluyani?
Ha, si mi unajua tu nilizaliwa huko, wazazi wako huko.
Oh, sasa wazazi wako Kakamega ama Busia?
Busia. Mm.
Wako Busia.
Mm.
So huko ndo unaenda home. So kumaanisha pia unajua Kiluya.
Mm. Kidogo ya. Mm.
Oh, hiyo ni poa. So mi nataka mdem mwenye hardworking, mwenye anajua pia at least unachiki mimi nimekwambia natoka Kericho.
Kericho.
Eh, the evergreen place.
Oh. Yeah, good.
Yeah, sasa huko niko majani chai nini, nataka mdem mwenye tutachuna naye chai, atachunga ng'ombe, akamue ng'ombe na alime.
Kwa majani. Eh. Haya. Hapo mi siezi hata kidogo. We, mi sijui kulima.
Yeah?
Mi sijui kulima na siezi hata tamani kujifunza.
Sasa nikuulizaje Fiona, ukienda home Kakamega unaenda tu kukaa tu hivi?
Mhm. Busia.
Eh, Busia unaenda tu kukaa tu hivi?
Ah, mi siezi lima, hiyo naye nisikuchoche.
We?
Ni nini unashtuka?
I'm bombasticated.
Really?
Imagine. Umenistua sana. I'm shocked. Sasa imagine Fiona, wewe ni msichana, unaenda home, unaenda kukaa tu.
Mhm. Mm. Mm. Si eti kukaa lakini
Haujui kulima, haujui kukamua ng'ombe.
Mhm. Siezi tamani hata kujua.
Sasa Fiona, sasa surely na mimi nataka, mimi unajua sasa acha nikwambie Fiona. Unataka kuishi Nairobi milele ama unadhani utaishi Nairobi milele?
Hapana. Hapana.
Si obvious lazima uende home, na hiyo kwenda home lazima pia ufanye chores, inaitwanga chores, unaelewa?
Eh.
Hizo ni makazi tu kama achana na hizi za nyumba sasa.
Yeah,
Ile pia ni ya home pia lazima ufanye, unaelewa? Ujifundishe vitu zingine kama kulima, unaelewa? Sasa mimi nikiongea hivi, mimi najua kulima, najua kuchuna chai
Mhm. Mm. Mhm.
na najua kukamua ng'ombe na najua kuchunga ng'ombe.
Sasa mimi nataka hata pia at least tukisema tumechoka na Nairobi, at least at my 70s ama 75, nasema sasa babe, mali imefika sasa saa hii.
Ah, mi. Eh. Eh. Mm.
Wacha tufanye nini? We move to home. Tuende home. Sasa hivi ndio sasa tutaishi yaki Fiona.
Hey, mi siwezi hiyo na mi hata siwezi hata kujifunza.
Kai.
Na labda hata nikijua siwezi fanya. Si niandike shamba boy, kwani pesa ni ya nini na tumetoka kuhustle? Tutatumia pesa aje?
Acha nikwambie.
Ai.
Hiyo unajua at least hata unajua pia ukifanya hiyo kazi ni exercise za mwili.
Mhm.
Unajinini pia unaji make strong.
Mm.
Ni exercise, unaelewa? Hakuna magonjwa zingine sijui zitakushika, sijui ati wewe mgongo, sijui nini. Unajua at least juu unafanya kazi, unaelewa?
Mm.
Hizo ni vitu pia zinasaidianga. Na nakupatia free advice.
Ah, mi. Mhm.
Kama hutaki hujui kukamua ng'ombe, kuchunga, kulima na kuchuna chai, start now.
Mm. Ah.
Ukienda home fanya hivyo kabisa. Juu sasa sisi kwanza sasa hivi wanaume unachiki kama mimi niko 27.
Mm.
Mimi hii 2021 nataka kusettle kabisa. By the way, uko ready kusettle?
Mm.
Sijakuuliza hiyo swali. Uko ready kusettle as in nikikwambia sasa nimekuchukua Fiona kuja tuishi kwangu kwa nyumba yangu. Uko ready?
Mi niko tu ready kama nimepata mtu ninataka.
Oh, as in swali nimekuuliza ni as in kama uko yani uko ready.
Mm.
Kwa hivyo kumaanisha uko ready. Uko ready kusettle.
Yeah.
Uko ready kusettle. Hiyo ndio swali nimekuuliza, uko ready kusettle?
Mhm.
So kama uko ready kusettle na mwanaume kama mimi niko 27, sisi tunataka wadem pia, hatutaki ama slay queen.
Mm.
Juu mimi ukiniona niko 27 imejionea mambo mingi. Ama slay queen nimekuwa nao.
Umesema hutaki slay queen.
Slay queen sasa,
Nikuulize swali.
slay queen mama kucha nini hizi makucha, hey.
Ah, kucha si issue, nikuulize swali.
Si kuna makucha, kuna makeup.
Eh. Wewe hupendi hizo, si ndio?
Sipendi hizo kabisa.
Uko na dread?
Sina dread but niko na tuseme nimepiga fade, nimenyolewa fade na nikapaka dye.
Umetengeneza.
Nimepaka blonde. Niko na blonde hair.
Sasa ndio hiyo, we tayari umeshakuwa slay king na hutaki slay queen.
Unajua mimi acha nikwambie. Mimi sasa unaona mimi venye nimefanya hivi ni juu ya shughuli nafanya.
Mhm.
Si unajua mimi ni stylist, mimi ni designer.
Sasa ndio wewe ni designer, si ndio?
So napatananga na wasanii sana sana na bado wananiambia niingie kwa wanifiche kwa video zao, unaelewa?
What
Sasa lazima nikuwe reflection kwa eh?
so what if you marry a makeup artist? Ehe. Na ukimarry makeup artist, zinaweza atakuwa anafanyaje?
Siwezi marry makeup artist.
Na wewe ni stylist na unatafuta mtu mwenye unataka tu azeeke kwa nyumba akae tu hapo dala chape chape na akitoka kwao walikuwa perfect.
Unajua sasa unajua nikimarry makeup artist kumaanisha pia anatumia makeup.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo na siwezi. Unajua mimi nataka mtu natural.
So unataka tu mtu mwenye eh.
Mimi nataka mtu natural. As in unajua mimi sasa mimi unajua sasa itafika kiwango niwache kunywa hizi vitu. Unajua pia uzee ikiingia unawachana na vitu zingine.
Hata huyo bibi yako pia labda kukimuoa atakuwa anaacha hizo vitu kwa hiyo time.
Hapana. Unajua artist yangu hii si makeup. Kichwa si makeup. Kichwa unajua nikisema tu kinyozi tu ni one time. Hii makeup utataka kupaka kila siku now and then, now and then. Hata uzee ikiingia bado utazidi tu kupaka paka. Unataka kuwa myang. Wewe ushaona siku hizi hata watu hawataki kuzeeka saa hii by the way.
Sasa
Wanataka bado waslay, wakuwe bado wamama. Ukiita mama ati nyanya, anataka itwe msichana. Hakuna mtu anataka kuzeeka. So mimi nataka tu yani ule mtu tu ataji accept venye yuko na hivyo ndo ataji accept mpaka tukiendelea mbele.
hivi sasa unasema ikifika age utanyoa. Sasa tuseme tu tumeoana, sikia, tuseme tumeoana, tuzae.
Si unajua inafika yeah.
We ndio uko na dai huku sijui umefanya nini kwa kichwa. Mtoto atakuitaje daddy na uko na vitu mingi kwa kichwa, unakaa tu mtoto mwenye bado anaenda kwa market kwa soko.
Mtoto.
Mhm.
Mtoto si hata yetu mtoto wetu si unajua sasa unajua so long as hii ni kama mtoto wetu, unajua nikisema nimekuoa ni kama nimekuingiza kwa industry yangu.
Mm. Mhm. So mtoto pia tutamtuma.
So mtoto lazima pia ni mdamu unakuwa na mnywa tu mafade nini. Si unajua sasa hiyo ni juu tuko Nairobi, unaelewa?
Si unaona si wenyewe unajipenda. Wewe unataka wewe ni wale unataka kuweka bibi akuwe kama prisoner. Juu hakuna venye makeup ni kitu tu ni light tu, unaweza paka ukatoa, unaweza achana nayo anytime.
Sasa prisoner.
Lakini sasa unaambiwa ati huwezi paka makeup. Wafaa kujua kufanya sijui nini na nini. Hiyo ni kama umeweka mtu prisoner na si fair.
Si prisoner. Ndio maana sitaki, ndio maana nakwambiaje sitaki kufanya huyu mtu akwe prisoner basi. Wacha nikwambie hivyo, sitaki kufanya huyu mtu akwe prisoner.
Mhm.
Ndio natafuta mwenye kuna ule mnatural.
Mm. Na ukipata dem natural na anataka pia ukuwe hivyo.
Hata kama ni huko ushago, ndaenda kumtafuta.
Mm.
Hata kama ni huko Kericho.
Huyu akierevuka utalia kwa choo, ma 50s ndio anaanza kwenda kusumbua.
Hata kama ni huko Kericho, ndaenda kumtafuta.
Mm.
Na huyo sitamleta Nairobi.
Eh,
Heri mimi mwenyewe niseme acha nipeleke shop yangu Kericho. Juu sasa hivi imefikia sasa hivi by then nimechelewa sana.
ah.
27 nimechelewa.
Eh.
Sawa, utapata tu, sijali.
Ndapata tu, si ndio? So Fiona, by the way, nimebambika kuongea na wewe. Naweza taka tukue good friends.
Eh.
At least shughuli zikitokea nini nini, kupatia hata shughuli ya ku make up artist kidogo.
Eh, sawa.
Na I think after hii date tutaongea more na ndakuona tujue itakuwaje.
Hata mi nimeappreciate kukutana na wewe, tukaongea, tukajua mengi, hiyo ni mzuri. Na I wish you all the best.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
Have a good day, Fiona.
You too.
Yeah.
Description yangu nilikuwa natafuta mtu responsible, mtu mpoa, mtu mwenye anaweza ni protect, lakini nikameet Danova Boy. Venye amenielezea ako poa, but mi sipendi mtu mwenye anakaa tu nini, anakaa slay king, mara sijui amepaka dye, sijui amefanya nini, lakini alikuwa tu poa. Description yake ilikuwa poa. Alafu tena mimi sitaki mtu anakuja kuniweka kaa prisoner, mara nifanye kazi za nyumba, sijui ni kwani si tumekuja kwa solsi wote, niache kupaka makeup na mimi ni makeup artist? Ai, sijaona kaa amenibamba sana, lakini hopefully next time naweza pata mtu ameni nice tu.
So mimi leo nimekuja hapa BlindDate, nimeenda date na wademu watatu. Wa kwanza alikuwa Adija. Adija kitu amenibamba nayo alikuwa msocial, alafu ni mdem pia ako open na ni open minded, unaelewa? Alafu ni mdem yani, alafu tunafanya kitu unique. Ni kitu same yani, unaelewa? Sisi wote ni madesigner, unaelewa? So Adija kitu hakunibamba nayo ni hakukuwa tuseme tu yani ni makeup. Makeup tu ndio imemwangusha tu, tuseme hivyo. Hiyo kuniambia anapaka makeup na unajua mimi nataka mtu natural. So tuseme kwa Adija hiyo ndio imefanya ameanguka mtihani. Wa pili ni Maureen. Maureen nayo sasa hey. Actually hawa demu wote, hata Maureen pia alikuwa msocial. Alikuwa pia mdemu nimeona pia ni hardworking, lakini pia kuna venye alikuwa ameanza kusema sijui story na ushago sijui nini, but hiyo mambo yake tutaifikiria pia. Lakini pia kitu imeangusha Maureen, mimi nilikuwa nataka mdem plus size. Maureen mwili anasema kidogo tricky. Hiyo imemwangusha pia, makeup imemwangusha. So Maureen pia bado. Fiona, tunamalizia na Fiona. Fiona mtoto nimesikia venye alikuwa anaongea ni kama ako na mwili, ni kama amejibebea. So issue ya Fiona yenye ako nayo pia nimeona ni msocial, ni mdem pia msocial, alafu tunaweza relate, unaelewa? So shida ya Fiona nimeona ako nayo ni Fiona anataka yani ni tuseme ni mdem yani hataki kazi, hataki kufanya kazi, yani hataki kufanya chores. Anataka yani akae tu kwa nyumba, yani watu wengine wakifanya kazi. Na hiyo ndio imefanya aanguke mtihani. Lakini na pia makeup pia anapaka, makeup pia imemwangusha. Actually acha niwaambie, mimi sitaki mdem anapaka makeup, na hiyo ni kitu nilikuwa nimewaambia mapema. Mimi nataka mdem natural, mdem tutatoa mapointi na yeye. Na sikuwa sijawaona, lakini at least nikiwaona ndawa face niwaambie what happened, kama waliweza ama hawakuweza. Lakini Fiona hiyo pia amemwangusha. Ni mdem si hardworking na makeup hawezi.